Bodi ya Filamu nchini Tanzania imekutana na waandishi wa habari kwa lengo la kuwapongeza na kutambua mchango wa wadau wa filamu na michezo ya kuigiza waliochaguliwa kuwania tuzo za Zikomo Africa Awards zitakazofanyika Lusaka nchini Zambia Oktoba 12 mwaka huu. Hayo yamebainishwa leo na mkurugenzi wa maendeleo ya filamu Bwana Emmanuel Ndumbwaka, ambaye amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau ili kufikia malengo makubwa yenye tija. Katika tuzo hizo zaidi ya Watanzania 80 wamechaguliwa kuwania. Naitwa Mika Ndaba.
Kama wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kauli mbiu yake hatupoi hatuboi. Kila wakati tunajaribu kufanya kazi nzuri kwa ajili ya wadau wetu, lakini na serikali kwa ujumla. Kwa hivyo Bodi ya Filamu ikiwa ni taasisi chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, leo hii imewaita wadau wetu ambao wamekuwa nominated katika tuzo za Zikomo Awards za kule Zambia, lakini pia yupo mmoja ambaye yeye ni mtayarishaji wa documentary, amekuwa naye nominated kule Kenya. Serikali kupitia Bodi ya Filamu tunaona ni jambo la kujivunia na tuwapongeze kabisa watayarishaji, waigizaji wa kutoka Tanzania kwa kuwa nominated awali kabisa kwa hizi tuzo za Zikomo Awards. Lakini kikubwa serikali kupitia Bodi ya Filamu tunaiomba jamii iweze kuwapigia kura. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo tunaliomba kwa jamii yetu, wapenzi wetu wanaopenda sanaa yetu ya filamu na michezo ya kuigiza, tuwapigie kura ili waweze kushinda kama ambavyo Lea Lamata aliweza kushinda mwaka 2021.
Mtu watu wawili na baadhi ya nchi. Lakini mwaka huu sasa, baada ya kuona ile jukwaa limekuwa kubwa na nzuri, watu wengi wameitikia. Nimepigana sana kuomba, naomba nominees wangu at least wapewe chochote kile, yani angalau wapewe usafiri au malazi, angalau watu waweze kusafiri kwenda kule. Kwenye meeting ya ambassadors ukiangalia Tanzania peke yake nominees 80. Je, unaweza ukalipia tiketi za ndege wote hao? Tiketi ya ndege ya Tanzania kutoka hapa mpaka Zambia ni 854,000 kwenda na kurudi. Basi 270,000 mpaka 300,000. Kwa hiyo ni gharama kidogo, bado kulala, bado mtu hivyo. So hawawezi ku afford kulipia kila mmoja. Sasa nazungumzia Tanzania, bado nchi nyingine Rwanda na kadhalika. Hawezi ku afford. Lakini sasa nikaona kwa mfano wenzangu wa ambassadors, kwa mfano Namibia wamepewa ndege, nominees wote wanakwenda Zambia ambao wako tayari, wamepewa usafiri. Nimeona Rwanda pia, Rwanda, baadhi wa Rwanda, ni mwandishi wa habari wa nani TV ya serikali wamepewa pia ndege. Kwa hiyo nikasema at least basi serikali ambayo inatutazama leo, nominees ambao wako tayari kusafiri kwenda kupokea tuzo zao, kwa sababu tuko tunatangaza nani Royal Tour. Kwa hiyo tukisafiri kule tutatangaza Tanzania, basi angalau hata nusu ya tiketi ya ndege au ikiwezekana tiketi nzima ya ndege, ambao wako tayari basi wasafirishwe. Basi wakishindwa, basi angalau watafutiwe accommodation wakifika kule, kwa sababu hatuendi kama sisi kama wasanii, tunakwenda kama serikali. Lakini kitu cha pili, ombi langu kwamba kuomba angalau tupate bendera. Tunapokwenda na bendera inakuwa inafanya sisi kwamba tumetoka kwa ridhaa ya serikali, sio sisi binafsi kama wasanii. Lakini pia niwaomba Zikomo wamwalike balozi wa Tanzania nchini Zambia, na wamesema tayari wameshamwalika na atakuwepo.
Nyakwesi Silas Mujaya, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Kwanza nafurahi kuwepo hapa asubuhi ya leo, ndugu wanahabari, kwa ajili ya kuwapongeza wenzetu, wasanii wetu wa filamu na wengine ambao wameweza kushiriki katika mashindano haya ya Zikomo na mashindano mengine na kufikia hatua walioifikia. Kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kiongozi wetu Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kipindi kifupi ambacho amekaa madarakani tumeona jinsi gani anavyoweza kupush sekta yetu ya sanaa na ameweza kuisimamia kweli. Lakini pia na yeye amekuwa ni mwana tasnia, ni msanii. Kwa naamini mama anatuona.
Na mama anatupenda. Ombi letu kwake tukatangaze nchi yetu kule Zambia kwenye tuzo hizi za Zikomo. Wasanii wetu waweze kuenda vyema, wafike kule wakapeperushe bendera ya Tanzania. Kwa ombi kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuweza kuangalia kwa jicho pevu sana wasanii hawa ambao ni 80 walioshiriki na kufikia katika hatua hii nzuri ya kinyang'anyiro cha tuzo za Zikomo waweze kufika kule, kwa sababu tunaelewa usafiri, nauli na vitu vingine hivyo vinaweza vikawa changamoto, lakini serikali yetu haijashindwa bado na mama yetu hajashindwa bado, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi yetu inatangazika, lakini watu wake pia wanatangazika. Lakini shukrani zingine za dhati ziende kwa wizara yetu pendwa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kuwa na viongozi ambao ni jemedari, tukianzia na waziri wetu Mohamed Mchengerwa, tukija naibu waziri wetu Paulina Gekul, lakini na katibu mkuu wetu Dr. Abbas. Hawa wote wameweza kusimama kidete kuhakikisha tasnia za sanaa zinasonga mbele. Kwa hiyo naamini kwamba Zikomo safari hii kule itasikika Tanzania tu kupitia viongozi wetu hawa.